Karibuni sana. Welcome, welcome, BODMAS. Wow, BODMAS. Hey, karibu. Karibu sana BODMAS. You remind me of mathematics. BODMAS. Hi Ajul. Hi Eileen. Thank you, Eileen, for following this live. Karibu sana kwenye community. Tin Kakwele. Tin Kakwele. Karibu sana. Karibuni sana. BODMAS, please get in, join us. I love BODMAS. Bracket off, division, multiplication, addition and subtraction. Yes. Magazi Juto. Magazi Jito BODMAS. Okay. What does the meaning of BODMAS means to you? You know me, when I see BODMAS, I think of mathematics. Squishy, how are you? Douglas, how are you? Dante, how are you? Karibuni sana. This is WANJIRU-USA OFFICIAL. Karibuni sana kwa risala kuconnect. Watu waweze kuingia, watu hasa especially watu wa diaspora. Hii ni masaa yenu mzuri. Watu ambao wako ma East Africa hivi ni usiku, lakini kuna watu hawalalagi. Yaani BODMAS ni formula hiyo in Swahili and English. Hata ni formula hiyo in Swahili and English. Ni formula hiyo ya mathematics ama? All right. Aji, how are you? Philly Blessed, how are you? Philly Blessed Lola Lynn, how are you? Karibuni sana. Wale ambao wako YouTube, welcome. Karibuni sana. Wale ambao wako TikTok, karibuni sana. Disneyland, how are you? Ajul, unafurahia BODMAS? Hapa kuna BODMAS. Andũ mathimwo ukimwi kama haiya, kama umetoka wapi? Bado unastuliwa na ukimwi? Bado unastuliwa na ukimwi kama? Ah, no. No, no. Hizo enzi yenyewe people should just live healthy. But that does not mean that sasa ati no, tulitoka hizo maenzi. Hebu nikwambie kama ati andũ mathimwo ukimwi. Ai, let me tell you. Hizo enzi za kustuliwa na hiyo tulitoka sisi. Hizo tulitoka. Just live a life, live healthy, live a good life for yourself. Ama ni aje? Yes, pale YouTube naona Jaden Matos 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 Matos. Karibu sana. Welcome, welcome. Yes, this is your platform, guys. Karibuni sana. Tuwe na risala kuconnect, watu waweze kujielezea, watu waweze kuongea. Kama the whole of Africa. What? What about Kama? Where are you? Where are you located, Kama? How old are you? You must be a young person. Did you just open your account, Kama? Kama Ka? Because it looks really new. You have no profile picture. Look like you just opened your account anyway. Kama, eh? Don't worry about so many things. Don't worry. Here we come to connect, guys. This is a connection platform. Don't worry about. There are so many other diseases people should be worrying about. You know that? Yes. Yeah. People are able to live with HIV healthy. By the way, very healthy. That should not be a point of discussion now. Nothing. Really, people know what they are supposed to do. Yes. Exactly. Haya. Eni. Haya. Duncan, karibu. Mimi niko 32, nipe mresi yaki. Duncan ameingia ndani ya nyumba. Wanjiru aki leo si unipe mreshi ama haunitaki mema, haunitakii mema. Sasa Duncan, wewe endelea kukaa hapo ukiongea hivyo. Haukosagi la kusema pale kwa live chat, haukosagi. Yani you are always there. You are always there, ready to talk. Karibuni sana watu wangu, karibuni sana wale ambao wako nyuma ya hema, karibuni sana, ingieni. Yes, mpate kuwa na wakati mzuri.
Wanjiru, nataka mtu hata kama atatoka Kenya akuje huku. Haya, Squish umeamua. Squish umeamua. Unataka mresh? Hata kama atatoka Kenya, nitakutafutia basi. Nitakutafutia wa Kenya. Nitakutafutia wa Kenya. Ama ujitafutie hapa tu. Wako hapa wengi. Unataka watokee hapa, niwaambie tokeeni hapa. Wajipresent, tusikize vile watajipresent. Mwenye atawin competition ni hiyo, mwenye atakuwin roho. Ni kulingana na vile watajiongea, kulingana na vile watajipresent. Yes. Ama ni aje? Yes. Eni. Mnasikia? Mnasikia wakuu? Waresh. Squish yako Australia, ako 28 years old na anataka mtu serious. Na anasema na akuwe ready kurelocate na pesa yake. Okay, mtu mwenye ako ready kurelocate na pesa yake to Australia na mtu mwenye anajua anataka molio. Unajua anaweza tu afika Australia akwambie, "Hey, unajuaje mimi nilikuwa tu nataka kukuja Australia." Sasa wewe lazima ufanye your due diligence ili uweze kujua huyu mtu kabisa anataka kukaa na wewe ukiwa molio, ama atakuja tu, "Hi Flower, how are you?" Ama atakuja, "Aki Flower, thank you so much. Mwah. Thank you. That feels good. It's good to be gifted, guys. Yani tuseme whatever may. Kuna vile tu unajua, kuna vile tu. Hakuna njia ingine watu wengi wengine watashukuru mimi isipokuwa gifting. Ni giftini. Ni giftini kuongea ukweli. Maana watu hata hawasubscribe. Watu wa WhatsApp, simu subscribe. Watu wa WhatsApp, simu subscribe basi. Guy, mnanifurahishaga. Ajira tupee WhatsApp. M-Pesa. Watu wa M-Pesa simu subscribe. Eni, hiyo inaonyeshana serious. Watu wa WhatsApp na M-Pesa simu subscribe basi. Kama hutaweza hiyo basi ni gift. Bado at least nitasaidika kiasi. Nitasaidika, nitasikia raha pia. Ama ni aje? Asanteni sana kwa wale ambao wananifuata. Unajua kuna vile nyinyi husuggest mambo ingine lakini sioni ikifanyika, sioni. I don't see that. Sasa afadhali tu wakati nagiftiwa. Afadhali wakati tu nagiftiwa, inanipea roho na motisha. Tuseme aje, JD Logistic, niko Indiana. Do you know any single Kenyan woman within the area? Sasa JD, unataka kujiongea? Uko Indiana, do you wanna talk? Hii masaa ni ya watu wa US especially. Jana tulikuwa na connection mzuri sana ya watu wa US. Si ndio? Yes. JD, seriously, do you wanna talk? Nikupandishe? Hii kitu yangu bwana nimeshikanisha. JD Logistic. Hii? Haki hujanifollow. Ebu watu wanifollow. Huwezi kuja kwa platform ya Mama Connection na we hufollow. Mi nakuaga na hiyo ni sharti yangu. That's my law. Seriously speaking, how do you trust me if you cannot follow me? That's the first question I ask you. Hiyo ni sharti. Na jana kulikuwa na mtu alikuwa anataka kunitukana hapa ati ni sharti yangu. We, let me tell you, guy, hey, look at me. Look at me. It's either you are for me or you are against me. And if you are against me, you better go. Let me tell you, you better just, because there are so many other platforms, guys, right? That's it. And I'm very cool, but where I am in my age right now. Surely mtu anaweza kuja tu akuje ati anitukane. Ai. Hii, ati kwa sababu nimesema anifollow. Ati niko na masharti. Kama unataka nikupandishe hapa juu ni follow. Na kama unajua unataka connection hapa, ni follow host. Serious. Hi Grace Dongo, how are you? It is just as simple as that. You cannot, let me tell you, you cannot connect here unless you believe also in the connector. Ni mimi nimeleta hii platform. So there is no way. Naona tu watu wanavibia video na nini, wanaenda. But why? You will stay single. Ayai.
Huwezi hata enda kanisa, huwezi enda kanisa. You are doing excellent work. Asante sana JD. Asante. Me, I love that. You are so good. Wewe kwanza, hebu kwanza nikufuate. Wewe umenifurahisha sana. Unaona, mi napenda mtu yani mtu anafurahia. JD, karibu. Unataka kujiongea? Uko Indiana. Unajua tuko na waresh hapa wa US wananifuataga. Tuko nao. Mi nataka kusikia kastori kako. JD yaki. Yes, because niko na area hivi. Kuaga na area ya kuconnect watu. Kuja uongee JD. Serious, nimekutumia invite. Kuja ushare story yako. Please. Tuone kama utasaidika. Those who are in YouTube, I don't know why some messages are being held. Yes, somebody is showing something bad. If you write bad messages, I'm telling you, if you write, let me tell you, those who are in YouTube, if you write nasty messages, they are held for review. I cannot see them and I delete them. Yes, this platform is very clean. Yes. Johnson Brew, you don't belong here. Can you go? Let me tell you guys. You don't belong here. You don't know even who is WANJIRU-USA Official, and you come to write your nasty things there. Come on. Come on. Huh? Whatever you are writing there nasty, you know you are writing nasty. You can get it. Come on. Whoever Jenson Brew is. At least there is a way that those messages will be held for review. I don't entertain some things here. I'm a very God-fearing woman. Hey, hi, I'm a very God-fearing woman. Jason Brew, do you hear that? Let me continue to take my water because I don't know why you are writing that thing. You better go and sleep. I know it might be night wherever you are. Just go and sleep. You don't have to be here to write nasty things. Come on. All right, karibuni sana. We are both live. TikTok and YouTube. Yes, I'm a God-fearing woman. I don't entertain some things in my space. I don't. And that's me. Let me tell you, you better just, I like listening to people. Eh? California anasema, I love how calm you are. Yes, I just, thank you, thank you, thank you, thank you, Muresh. Thank you, Muresh, California. Asante sana. If you have not followed me in YouTube, you better go there. There is a guy there called Jason Brew writing nasty things. So the message was held for review. Eh? You cannot be doing that. Oh my. Let me tell you, I might end up praying for you. Just like that. You better know. Yes. Oh, yeah. Huh. Yes, huku ni saa ngapi? Huko ni saa ngapi? Jessica M, hapa ni saa 3:06. Sijalala bado. Nikasema ni mapema sana. Hebu niingie nichangamkie wafuasi wangu na mtu aweze kuconnect, si ndio? Mtu aweze kuconnect. I don't want to lose you guys. Keboy, help me get a girl kwanza majuu. Huyo ni Keboy. Eh? Don't get mad, sweet. Ah, no, I don't really. Let me tell you, I don't keep things in my heart. No, I don't. The best thing, I address them as they come. I don't. And I told you, especially when it comes to coming to social media, I was so prepared right now to come to the social media realm and to face the world. And I know I encounter so many people follow me. Some of them I will never even meet them in person. Some of them are forming this community. They are really respective. They know why we are here. Others will just be passing by and they find a lady talking and they just want to dump all their shit down here. And I don't, let me tell you, every time I leave here, I go sleep. I don't even think about the life again.
So I deal with it as it come. Yes, are we together, guys? Yes. I cannot allow myself to be bullied on social media. I can't. And I purposed that. I purposed. I'm one kind of a person. Yes, if you get into this space and you don't behave, you don't belong here. You'll not cause me my peace. Are we together? Oh, yes. Oh, yeah. JD Logistic, tuongea, niko driving. Ah, uko driving. Sasa tunafaa tujuane yaki. I need to know you more better, JD. Watu wa US, andikeni kwenye mko. I really like taking seriously, if you know that you're single and single and searching, you're in US, you seriously need a connection. You guys, I know you are busy. You're busy people. You're busy. This is your platform. Yes, every time you get an opportunity, get in here, drop your story. Let me note it. Let me note it. Sasa JD, JD Logistic. I want to know you a little bit. So if you have an opportunity, tell me your age. Tell me whether you have kids. Those are the basics when it comes to connection. Your age, whether do you have kids, how old are they? Yes, what kind of a person are you? And what kind of a relationship are you looking to? You know, what age bracket do you want to connect to? Those are some of the details. Very important because it helps me too. If you are busy there, and I encourage you guys wenye wako US, musubscribe hapa. Mtashindwa kusubscribe hata mara moja. Muingie kwa group ya watu wa US, musaidiane. Sasa nyinyi mnajua mnakuaga busy. Mnajua mnakuaga busy. Sasa angalia JD ananiambia na drive. Na mimi nataka anipatie story yake. Umesema uko Indiana. Indiana. Hapa tuko na wareshi. Jana tulikuwa na mmoja akajitokeza hivi, naye Molio alikuwa anapita hivi, labda alikuwa amenifuatilia, amenifuatilia. Hata sikuwa najua. Akatokezea tu akasema, akaona, mahali safi. Akaona kumbe. Na ikakuwa hivyo. Tunaelewana. Hai hai. I really, really encourage you guys. Subscribe, get into your group. Subscribe, hey, subscribe guys. Get into your group because that way, for sure, you will get to connect. It will be easy. Yes, it will really, really be easy. Are we together, guys? Kama huyu California, California. We bado we uko US ama uko wapi? Naona bendera tatu. Naona ya Kenya, naona ya US. Hiyo ingine ni ya wapi? Unaona? Aki guys, where are you watching me from? Where are you watching me from? Seriously. Jitangaze. Liz, uko Canada? Haya, Liz umeenda Canada sasa? Seriously, are you visiting or you are there now? Liz. Guys, you need really to connect. There is a way of you connecting. If you just subscribe and you join your group, imagine mutameet singles hapo nyinyi wote, mjuane. Haya, si itakuwa hivyo. I still encourage you to do that. Ni hivyo tu. All right. I'm Leah, Saudi Arabia. Hi, Ajilia. How are you? Any? Yes. Oh, yes. Good, good, good. Karibuni sana. This is WANJIRU-USA Official. Kama ungetaka kujiongea, sema tu. Sema tu nataka kujiongea, ukuje hapa juu ili uweze kuconnect. Yes, welcome, welcome. I see people following me. I see any lace. This is your platform. Are you single and searching? Do you want to connect to a beautiful lady if you are a gentleman? Do you want to connect to a gentleman if you are a beautiful lady? This is a platform of connection. You just need to come and especially if you're following me in TikTok, just say up me. And as long you open your camera, we want to see how genuine, how honest are you? Yes, because some people who don't want to open cameras, Most likely they want to hide for some own reasons. If you are honest and genuine, I'm telling you, you're going to open that camera and you'll get yourself someone to connect to. So when you're connecting with people here, generally you are connecting to go and get to know each other, see whether you vibe, see whether you align in your goals. Are we together? Yeah, see whether they are your type. And in the process, if you want a serious relationship, you can tell them, you know why? I think we can move this connection to the next high level of a serious relationship. So this is a connection ground. Welcome. Welcome. Yes. Yes. I see people being suggested here from everywhere. Yes, that is why. Let me even try to speak now in English. This is WANJIRU-USA Official. Yes, welcome, welcome. Are you single and searching? Would you love to share your story? Yes, you might be there as a widow, widower. Yeah, you might be there as somebody who has been in a relationship and never worked, but now you want to come back. You still want to give love another chance. This is your platform. Ajit, would you love to talk to us? Aji, would you love to talk to us? I see a hands up, hands up. What does that mean? Does that mean up me? Please make sure that I get that. Yes, yes, I'm looking forward. She. She, E V, E V. Welcome, welcome. If you know that you have not followed the host, follow the host. Follow the host. Are we together? Yes. Yes. And then you can get to the platform to advertise yourself. Oh, yes. Oh, yeah. Guys, yes. AI, a conversation about being single and looking for a connection. Yes, that is what we are talking about, guys. That is what we are talking about. So, guys, there's something I was thinking about. There's another live that we really talked about. I talked for Morios. Morios are gentlemen. Anytime you hear me use the word Morio in this platform, I'm referring to gentlemen. Yes. And anytime you hear me talk about Muresh, Waresh, I'm talking about beautiful ladies. So the other live 2 days ago, I really talked for Morios. Yes, right? Was it yesterday or the other day? Yeah, probably 2 days ago. Yeah. And the value that we find in our gentlemen. Yeah, the value itself. So today I want us to ask ourselves, what do ladies, Waresh, what do ladies love to hear? Yeah, from their Morios while in a relationship. Munapenda kusikia nini, ladies? Munapenda kusikia nini? Kama umenielewa swali langu, andika hapo chini, unapenda kusikia nini? When you connect with someone, what do you want to hear from them? What do you want to hear from them? Because there is something I've realized. Let me tell you, I've connected some people. They have come back, told me, Wanjiru, I don't think we are headed anywhere with this guy. This guy does not communicate. It is just me who initiate, who initiate, who communicate, who communicate. What are some of the things? Maybe the guys even don't know what you want to hear. The guys may not even be knowing what you want to hear. What do you like hearing from the gentleman? Munapenda kusikia nini? Munapenda kusikia nini? Andikeni hapo hapo chini. Andikeni hapo. Sami Kalaja anasema I'm 40 looking for another white woman, must be 50 plus. Okay. Sami Kalaja.
Karibu sana. Unataka kuja kuongea hapa juu hivyo? Sami, nikupandishe? Sami Karanja, ati I'm 40, looking for an older white woman, must be 50 plus. Hi. Oh, yeah. Hi, Lamek, how are you? How are you, Lamek? Huh? Sami Karanja, nikupandishe? Sawa sawa, kuja hapa juu. At least niache kusikia nikiwa peke yangu. If you have not followed me and you are coming into this platform and just dropping your messages, follow the host. Maneno ndio hiyo. Are we together? Yes. So that the platform can really connect with you. Are we together, guys? Mary Gathoni, thank you for following this live. Sami Karanja, welcome. Karibu sana. Open the camera, Molio, because you can open the camera. Sami Karanja. Hello.
Hello,
How are you?
I'm good.
Mm-hmm. Where are you located? Uko wapi?
Naivasha, Kenya.
Uko Naivasha?
Mm.
Naivasha, Kenya. Najua huko ni usiku, lakini si saa hizi ni saa ngapi? Saa 10 na dakika eh?
419. 419.
4:19, yes, saa 10 na dakika 19. It's almost time for people to wake up, but still ni usiku, right?
Yeah.
Yeah. Mzuri sana. So Sami,
Yes.
nimeona umeandika jiogee. Uko 40 years.
Yes.
You are 40 years.
Yeah.
Aha. Umesema unataka an older white woman
Hiyo nimeandika.
wa 50 years and above. Kwa nini umeandika hivyo?
Juu hiyo ndio kitu nataka.
Unataka te hiyo ndio kitu yenye unataka.
Eh.
Umeshai oa tena?
Yeah.
Miaka ngapi?
15.
15 years.
Mm.
And then what happened?
Huyo alienda.
After 15 years akaenda.
Alienda Dubai hajairudi.
Alienda Dubai hajairudi.
Mm.
Alienda mwaka gani?
8 years ago.
So 8 years ago you have been single.
Single. Here and there.
Oh, here there. So hujai ikuwa katika in another marriage relationship?
No.
Okay. How many kids do you have?
One.
One.
Yeah.
Boy, girl, how old?
A girl, 9 years old.
Okay. Okay. So alienda na mamake ama uliachiwa
Alienda naye.
Dubai ama Eh?
Hakuenda naye du. Sijui hata mahali alipeleka.
Eh.
Mm.
So hujai oa tena?
Bado.
Okay. Sasa we unataka mtu wa 50 plus years, mtu ambaye ni Caucasian wa rangi wanaitwa Caucasian.
White. Yeah.
Kwa nini unataka mzee kukuliko? Kwa nini hungesema younger?
Juu sitaki ingine mtoto.
Eh?
Sitaki.
Ati hutaki mwingine mtoto? Lakini mtu wa kuanzia miaka 30 kwenda juu kweli ni mtoto?
Sitaki. Ah, sitaki hiyo.
Eh?
Sitaki.
I've not seen any white woman here, but especially those years. I haven't seen, but it is good that you are talking for yourself. For yourself. Mm.
How old are they?
I have not seen Caucasian ladies really in this platform so far. I haven't. But you know, maybe they are still behind there. It's good that they know. Maybe when they are passing by, they might hear your story. But in the real sense, I think majority of the people who have been active here, they are Kenyans and some in US. Yes, who are Kenyans in US.
Uh-huh.
That's it. But I haven't seen, I know I have seen Caucasian men once in a while in the comment section.
Are they Kenyan US?
Yes, but I haven't seen Caucasian ladies here. Maybe they follow quietly. I have no idea.
Or any
Hmm?
Or any Kenyan who is that age.
Why do you want an older person than you? You are 40, you are still a mature guy.
I don't need kids anymore.
Oh, it's because of kids. You don't want kids.
Mm. Yeah.
Okay. All right, that makes sense. But I know I have ladies 40 and above who don't want kids. They have their own kids. Yeah. And so they don't want more kids. You know that?
Connect one.
Eh?
Connect one.
They are here, they can hear you. You just need to talk your story. So, what do you do for a living there in Naivasha?
Electrician.
You are an electrician.
Yeah.
So you fix people electrical problems, right?
And electronics.
Electronics.
Everything electrical.
Or everything electrical. So you can fix it as well. Do you sell electronics?
From Yeah. From mobile phones.
Okay. Huh?
Anything repairable from mobile phones.
Oh, you do fix that?
Yeah.
Okay. Electrician. All right. Very nice. All right, guys. So, yeah. So you still want a white woman?
Any can do.
Any can do. All right. Virtuous woman.
What?
Ah, naona mtu hapa anasema wewe hutaki responsibility, ndio unakataa watoto.
Hapana.
Eh,
Si mambo na responsibility. Sitaki watoto.
Ni watoto hutaki wengine.
Mm.
Na kwa hivyo hutaki mleshi mwenye ana watoto ama unamaanisha aje?
Kama ako naye ni sawa.
Oh, lakini wewe hutaki kupata wa wengine.
Sitaki.
Alright guys, mumesikia? Hapa niko na Sammy Kalaja ako 40 years old, anataka mresh. Mresh amesema yeyote yule. Amerekebisha hapo akasema yeyote yule. Anataka mresh. Na hiyo miaka umesema aje?
Miaka
Eh,
older. Older than me.
kuanzia 40 eh?
Mm.
Mm?
Yes.
Okay. So tuseme older than you ni from 41 and above.
Yeah.
Maana we uko 40.
Yes.
Alright. Guys, nani angetaka kuconnect hapa na Karanja akuje umuulize, ukuje umuulize maswali. Kama huja follow host, follow host saa hizi. Wale ambao wanaingia saa hizi naona Ola wale, it's the host who interest me. Usifanye nikuchekelee Olawe. Engineer, any serious woman from a serious ending. I am in. Where are you in? Luseshiko, how old is he? He is 40 years old na anataka mreshi wa 41 years and above. Amesema yeye hataki mtu younger than him. Hiyo tu.
Tukasema sasa 41 years and above. Tunaelewana? Hana shida na mlesha ambaye ako na watoto. Bora tu haupagi kupata watoto wengine, maana hataki yeye watoto wengine ati wake kuzaa. Kwani umelala na kofia? Watu wanauliza kwani umelala na kofia, maana unakaa umelala. Eh?
Sijalala mimi, niko job.
Uko job?
Mm.
Wapi uko?
Kwa site.
Uko site?
Mm.
Oh, wow. Umesikia? Na ni hiyo job tu ya electrician?
Eh,
Sasa ni mahali kuna jengo ama ni nini unafanya hapo?
ni mahali kunajengwa.
So you are fixing it now.
Nimemaliza kazi ya leo.
Oh, very nice. Very, very good. Nini ilifanya ufikirie kukaa for that long without getting into a serious relationship, Sami?
Disappointment.
Hmm?
Kuwa disappointed.
You felt bad, eh?
Yeah.
Okay. Wow. Yeah. Now, are you ready to love again?
Of course, yes.
Okay. All right. Nani angetaka kuongea na Sami hapa juu? Sami Karanja ako 40 years old. Sami ako pande za Naivasha, Kenya. Hiyo ni Nakuru County. Si ndio? Is Naivasha ni Nakuru County, yeah.
Yeah, Nakuru.
And Sami alikuwa kwa marriage for 15 years. So you stayed in marriage for 15 years. You say that 15 years.
Yes.
Alafu ikaisha, Mlesha akaenda Dubai akakuacha.
Hivyo ndio ilikuwa. Hivyo ndio iko.
Hivyo ndivyo ilikuwa.
Na ndivyo iko.
Alafu na ndivyo iko. Na akaenda na msichana, mtoto msichana wa 9 years sasa.
Sahi yako 9.
Saizi yako 9. Are you able to see the kid, your kid? Ama hujai muona
No. No.
hata kidogo?
Mara moja tu.
Ulimuona mara moja. Alikuwa how old?
Ilikuwa 7.
Alikuwa 7.
Yeah.
Alifurahi kukuona?
Hakuwa ananijua.
Hakuwa anakujua.
Mm.
Alright. Wow. Watu hupitia, si ndio guys? Watu hupitia mambo. Yeah, Samia anasema
Sasa anasema kawada. Wanasema kawada ni nini?
sijui hata mimi siku hizi kawaida ni nini?
Huyu mtu hajui kenye anasema. Kawada ni nini?
I don't know. Kawada ni nini nani? Siku hizi. Siku hizi. Yai. Ati ako na kawada. What is that?
I don't know.
Uko na kitu kwa mdomo? Inaitwa kawada.
Sijui ni nini anasema.
Ama ni
Hakuna kitu.
hakuna kitu.
Hakuna.
Oh my goodness. Nani yako hapo na angependa kuongea na Sami Karanja? Wewe ni mtu wa aina gani, Sami? Sami, wewe ni mtu wa aina gani?
Kumaanisha
Yaani as in your personality, wewe ni mtu wa aina gani? Wewe ni mtu, yeah, sasa nataka kukujua, wewe ni mtu wa aina gani? Mtu wa vita, mtu mpole, mtu wa kuongea, mtu mnyamavu, mtu unapenda nini katika hii maisha?
Vita hakuna.
Mm?
Mambo na vita hapana.
Mm.
Imepita hiyo wakati.
Umepita? Unapenda nini katika maisha? Nini hukuchangamsha?
Kazi.
Oh, kazi tu. You love your job.
Mm.
Okay. What else? Wewe ni mtu eh?
Yeah, huwa na drinking occasionally.
Oh, you do drink occasionally?
Outgoing sometimes.
You are doing what?
Outgoing.
Oh, you are outgoing.
Yeah.
What does that mean?
Tunaweza enda trip mahali.
Eh.
Yeah.
Oh, unapenda trips once in a while.
Once in a while.
Okay. Unakunywa kulewa?
Hapana, hata saizi nimekunywa.
Oh, hata saizi umekunywa ka kitu?
Eh, kidogo.
Oh, inakusaidia kukaa nini?
Eh, ndio usigongwe na stima.
Umechangamka. Eh?
Ya kusaidia usigongwe na stima.
Okay.
Huyo wa kawada ni nani? Huyo wa kawada ndio nataka aniambie kawada ni nini.
Ai, eh, ati Sami unakaa kuogopesha.
Kwa nini?
Sasa sijui.
Ni sawa tu.
Eh? Ni mtu tu anaongea hapa, sijui kwa nini anasema hivyo.
Siwezi ogopesha.
Mm. Mm.
Ama ni ndevu.
Mm.
Ni ndevu na inaogopesha.
Watu waangalie akaunti ya Sami waone kama iko shojo. Akaunti yako iko private ama iko inaonekana?
Hata sijui kama iko private ama
Hujui?
sijui. Imeingia tu live.
Okay.
Mm.
Eh, watu wanauliza kwani unalalaga na kofia? Ako site. Ako site amesema yeye kazi ako site kwenye anafanya kazi.
Nimetoa.
Mm. Sawa sawa. Nani hapa angetaka kuconnect na kuja hapa aulize Sami maswali waone kama watasikizana. Eh, kwenda kujuana. Nimewaambia muangalie akaunti yake muone kama iko sawa.
Ah, huyo amesema kawada ni kuber. Hiyo kitu ilifungwa Kenya miaka mingi ilipita.
Eh, ati ako na bibi, hana bibi, ndio ako hapa anajiongea. Pandisha Grace. Eh, Grace anasema Grace anataka Grace Dongo. Hmm? Grace, wewe unataka sema nikupandishe, mtu asiseme mwenzako. Deno Scott, kwa nini unasemea Grace? Hmm? Ameposti nani kwa peji yake? Kuna mtu umeposti kwa peji yako?
Hakuna.
Eh? Auka, wewe umeangalia peji yake ukaona mtu. NKB, how are you? Kabula Jogona. Juu ni kifaa na wanaweza match. Juu ni kifaa na wanaweza match. We Deno, usisemee wengine, jisemee kwako. Mm-hmm. Guys, I have 20 minutes. Taenda kulala. Maana kitu ya kunifanya nikae hapa sioni saa hizi. Sioni. Kwa sababu watu wasipotaka kuconnect. Hapa ni Sami, Sami anataka mtu, Sami Karaja. Yes, anataka mtu sahihi. Mm. Yep. Testy body. Karaja uko site gani? Ako Naivasha, Kenya.
Siwapatie namba.
Ah, usiwapatie. Sami we ni puni. Puni ni nini sasa tena? Haki majina yenye watu wanatumia kweli ni usiku. Puni ni nini? What is puni?
Ama anamaanisha funny.
Oh, funny. Okay, tufikirie hivyo, si ndio? Tufikirie anamaanisha funny. Wewe Sami, tafuta mtu mdogo bro, utatafutiwa shosh huku. Utatafutiwa shosh huku.
Ako sawa pia ndio nataka.
Na kwani Sammy amekasirika? He, haki nakwambia judges, how are you ni? Judges wanajua kazi yenu ni kukaa hapo tu na kuangalia na kuandika kitu. Oh my goodness. Eh? Wewe. Hiyo nimeacha. Mm. Zingine zilikuwa za kitambo sana. Hebu tuangalie. Stano Junior, how are you? Kunze boy. Auka ameposti mtu mnono amekula akashiba, atuambie kwanza. Ati kuna mtu umepost, ameposti mtu ni kama ako na bibi. Kwa hivyo uko na bibi
Mtu mgani huyo?
eh? Kwa akaunti yako
Bado.
eh? Nani umeposti kwa akaunti yako? Mnono, watu wanaona.
Kama kuna picha mi huweka ni ya mama, hakuna mtu mwingine.
Mnono, semeni mnene, mnono. Mnono haikuwagi nini mzuri ya kudescribe mtu. Sema mtu mnene. Hooks low.
Kama kuna mtu nime
Lorin Jerry, how are you? Mresh? Si ukuje ujiogee haki leo. Lorin, kuja ujiogee. Lorin Jerry, nakupandisha before nifuge hii. Nitumie invite, nitumie request, niku accept. Lorin Jerry, umekuwa ukinifuatilia mpaka YouTube. And I told you when you come here you wanna talk. I'm not sure whether you can open the camera, but because you have been following me faithfully, nitaalau upeane story yako kama unataka saa hii saa hii. Eni. Oh, yeyai, auka. Auka. Auka, auka anazungumza sana hapa. Auka. Mm. Auka anazungumza sana hapa. Amependa hii platform. Hajaamini kama bado atafuata lakini ako tu. Lolin Jelly, hello Wanjiru, hapana staki aki huyu. Ah, sisemi huyu. Mi nasema upeane stori yako. Eh? Mi nasema upeane stori yako. Ah, huwezi kuwa DCI wangu Auka. You can't. DCI, mtu mwenye hanifuati, wewe huwezi kuwa DCI. Lolin Jelly. Sisemi huyu, nataka upeane stori yako kama unataka.
Achana na huyo.
Eh? Sasa tena kwa nini watu wanasema ati unaogofia? What is wrong?
Na nini naogofya na nini?
Na umefungua kamera na unaonekana na unajiongea.
Mm.
Eh? Ladies, ladies. I want to say gentlemen, but ladies here. Seriously. This is a 40-year old. Eh?
Niko na pembe.
Huh?
Niko na pembe.
Aji hapo mi. Kuja Aji, ujiongee before nifunge. Mm. Aji, how are you? Aji, open your camera please and talk to us.
Kamera wanchi siwezi fungua na watu tumelala nao hapa karibu na mimi siwezi wakisha light.
So ukuje kesho ujiongee wakati tunaweza kukuona.
Sijui kama unanielewa, wifi yangu iko chini ama.
Hmm? Nasema kesho ukuje kesho wakati unaweza fungua kamera. Itasaidia sana. That will help.
Hello, unanisikia?
Nakusikia, we unanisikia? I think hanisikii.
Anakusikia, hata mimi namsikia.
Hanisikii. We unanisikia lakini yeye hanisikii. Aji, ukuje kesho wakati unaweza fungua kamera ili uweze kujiongea, kwa sababu hakuna haja ya ujiongee kama umefunga kamera na ni your first time here for connection. Yes. Karaja, uendelee kukuja live na kujiongea hivyo tumefanya,
Unalala?
eh?
Naenda kulala.
Nafuga hii live. Uendelee kukuja kujiongea.
Sahii uko zini mchana
Wapi?
huko?
Hapana, ni usiku naenda kulala.
Okay.
Yes, yeah. So continue following up and coming to talk for yourself.
Ni saa ngapi ya usiku? Ni saa ngapi ya usiku?
Ni saa 3 na dakika 44.
Okay.
Asanteni sana guys. We see each other. Bye bye Karaja.
Good.
Nice to connect here. Nice to connect. Bye bye guys. See you later.